Usafirishaji. Dada zetu leo wote wamekuwa machangudoa. Nenda Dar es Salaam, Dar es Salaam, nenda Dar es Salaam, watoto wadogo miaka 17, 16, 18 wanajiuza.
Kweli kabisa. Hadi Mama Samia analizika.
Siku hizi ngono mjini sio siku hizi ngono mjini unaipata kirahisi kuliko unavyonunua vocha kwa sababu ya umaskini. Mnawaita malaya, msiwaite malaya, wanahitaji rehema na maombi. Wamekosa chakula, wamekandamizwa na umaskini. Vijana wote ukiamka asubuhi wamekata roho walevi.
Kweli.
Nenda Dar es Salaam, figo, watu wanaumwa figo, vijana wadogo wanakufa. Unaenda TikTok kila siku unaona rest in peace, rest in peace. Vijana wa mwaka 1990, 2000, 2005 wanakunywa pombe awali, wanaumwa figo, wanaumwa ini. Vijana wadogo wamepoteza matumaini. Akipata 1000 badala ya kununua chakula anajitoa ufahamu, wanaita kutoa loko. Ama Kilombero wapo people, hali ni mbaya. Huu masikini huu, hata hawa askari wanaokuja kutulinda hapa, ndugu zangu, wanaishi maisha magumu. Mimi nimekuwa waziri wao kivuli kwa miaka 10, mishahara yao ni midogo. Mimi wakati niko bungeni, mshahara wa mbunge wa miezi 6 na posho ya mbunge wa miezi 6 ulikuwa ni mshahara wa OCD wa miaka 50. Wamefanya maskini. Huyu kijana unakuta ametoka kwao ni Karagwe, akaenda kusoma CCP Moshi, kituo cha kazi akapangiwa labda Shinyanga, baadaye ameletwa huku mpaka anamaliza jeshi la polisi. Hao vijana polisi hawezi kuwa na nyumba ya maana, hawezi.
Wanalala kota.
Ndio maana mtoto wa polisi anakuwa polisi, hata kama anatamani mtoto wake aende katika nafasi kubwa, hawezi, kwa sababu pesa anayopata inamtosha kula tu, na wakati mwingine haimtoshi kula. Ndio sababu akija barabarani akikutana na wewe anakutafutia kosa, kwa sababu mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira, alisema Bob Marley. Kwa kuna saa mnawalaumu hawa, mnawalaumu, mnasema wakatili, lakini kabla hamjawaita wakatili, afande, mmefanywa ukatili mbaya. Na tunapokuja kupiga kelele kutafuta mabadiliko ya nchi, bahati mbaya mnakuwa wajinga, mnatumia bunduki, mnatumia burungu kusababisha watu wauni kuingia madarakani.
Wakubwa wa maskari kabisa. Wanaua watu kwa sababu wanakosa. Na
Hawa pia wanaishi maisha magumu kama nyinyi. Unasema hiki ni kitu gani? Ni kwa sababu moja, kila kitu kimepewa thamani. Na ukiniuliza mimi nini siri ya mafanikio ya taifa lolote, siri ya mafanikio ya taifa lolote kabla ya kuwa ni rasilimali, lazima utu utangulie haki na huruma. Ukimpenda binadamu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, utamfanyia kila kilicho bora katika uwezo wako wote. Sasa nyie wenyewe nyie, hali imekuwa mbaya, mmezoea, kizungu kinaitwa mmenormalize. Yaani nyie mmenormalize, mmezoea kuteswa, na ndio sababu hata leo Chadema ikishika madaraka, na kwa pia kwa akili nazoziona mimi nchi hii kama mbadiliki, Chadema wanaweza wakawa kama CCM, kwa sababu anayemfanya mtawala kuwa makini katika utawala sio kiongozi, ni mwananchi ambaye amekataa kuwa mpumbavu. Sijui kama tunaelewana jamani. Leo Chadema ikishika nchi leo, mkaendelea hivi, tutakuwa wezi. Mnasema mheshimiwa, hawa polisi wanateka, wanaua. Swali moja, wewe unafanya nini? Hujamwona mchungaji wewe anasimama madhabahuni anatetea uhuni? Kama mchungaji anatetea uhuni madhabahuni, kama shehe anaweza akashindwa kukemea mauaji akatetea mauaji, polisi akiteka kosa lake nini? Jamii nzima imeharibika na tumepata utamaduni mbaya. Nyie mna mawazo kama Wabadilike, wewe lazima uanze kubadilika. Na hii lugha nitaisema kwa sababu msingi wetu wa chama ukiwa ni kutafuta tu uungwaji mkono bila kuambia nyie ukweli, tutakaposhika madaraka hatutafanikiwa. Watoto watasema hata baba zetu waliokuwa wanapigana walikuwa ni wapumbavu. Kuna kijana hapa Yahaya Omari Liupa amepotea. Nyie mmefanya nini?
Unaogopa kutekwa.
Nyie mmefanya nini? Mimi kazi hii siifanyi kwa ajili yenu, siifanyi kwa ajili yenu, sio danganya, nafanya kwa ajili ya Mungu. Nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Mungu labda atatoa thawabu kwa sababu nyie mnavunja moyo. Mnasikia jirani ameumia, jirani amepewa kesi ya uongo, badala kijiji kizima kiache kufanya. Nyie ndio mmesababishwa majirani zetu wanatekwa, wanauawa. Nyie ndio mmesababishwa tunaishi maisha ya kimaskini kwenye bonde lenye utajiri. Nyie ndio mmesababisha watoto wenu wote wamekuwa mafukara, vijana wenu wote wamekuwa madereva bodaboda. Nyie mmesababisha watoto wenu wa kike wako mitaani. Mama zetu leo kwa umri wa miaka 70 80 wamekuwa machinga. Mama anatembea kwa miguu, anauza ndizi, anauza mayai. Kwa kijana yuko anaona ni kawaida. Laana ya Mungu hiyo juu yako. Sasa mnasema labda tukipata katiba mpya haya mambo yatabadilika. Mimi nataka katiba mpya. Najua tukiwa na mkataba mzuri utakaowajibisha polisi, jeshi, utakaowajibisha rais, bunge liwe huru, mahakama iwe huru, mambo yatabadilika. Lakini nachotaka kuambia ni hivi, hata mkipata katiba mpya sasa, akili yenu ikawa hii isiyo na msingi wa mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako, hiyo katiba mpya wataichakachua. Hii ya sasa haijasema ua, haijasema iba kura. Wanafanya hivyo na katiba inakataa. Kitakachowazuia kufanya uhuni hata katika katiba hii mbaya ni mwananchi jasiri asiyekubali upumbavu. Kwa tunapopigania katiba mpya, lazima tupiganie katiba mpya, vile vile tupiganie na sisi kuwa na akili na mawazo mapya juu ya taifa letu, kwa sababu hii katiba sasa imesema iba kura. Hii katiba sasa imesema wabunge wapite bila kwa kuiba kura. Hii katiba sasa imeongea upumbavu wote ambao umetokea tarehe 29. Kwa nini wamefanya? Kwa sababu tatizo ni nyie wananchi, amchukizwi na dhambi, amchukizwi na uovu, na msipochukizwa na uovu maendeleo mtayaona, na maendeleo msipoyaona ndo mkiletewa vile vibandaumiza vile. Jana nilikuwa mahali nikasikia ile visinema vyenu vya kusimuliana uongo vile. Jackie akamshika akampiga ngumi. Ukiona kwenye wilaya yenu bado mnao mambo ya kiduanzi, jua nyie bado sana. People, si nimepita hapa, nilipita mwenyekiti wa mkoa hapa jana mara. Nikasikia Marekani ameingia, amemwangalia, amemshika kichwa. Dada anasema, dada Jacqueline C anasema, piga risasi huyo. Mkiona mko kwenye eneo bado hizo ni stori zenu, mmekwisha. Mmekwisha. Nikatikisa kichwa nini? Niko wapi hapa? Nimerogwa ni? Anaenda hapo, amechukua helikopta inakuja kwa juu. Si ndio stori zenu Kilombero? Alafu unakuta mmekomaa eti ndio mnaishi mko town. Maboya nyie. Jamani, Kilombero mnanielewa nachokiongea jamani? Mnaniongea? Mwenyekiti, watu wako wananielewa? Nachosema ni nini? Mama anacheka nini? Ulikuwa kwenye sinema ni? Mama anataka kuvunjika mbavu eh? Nachosema ni nini watu wa Kilombero? Tunaweza tukabadilika.